Japo umesema una huyo uliye naye sio wa kwako. Umeona hiyo?
Eh,
Maanake huyu alijiweka ili ambebe Yesu. Kwa hiyo Yesu alijaribiwa kwenye uzinzi, hakuingia. Hakuna jaribu ambalo sisi tunapitia Yesu hajapita. Na hiyo ilikuwa ni sababu ili tusiwe na kisingizio. Ndio anasema alijaribiwa katika mambo yote bila kufanya dhambi. Waebrania 4:14 mpaka mstari wa 16. Hakutenda dhambi. Ndio ililazimika aje katika umbile la kibinadamu. Hiyo kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili Mungu ambaye ameiweka katika ulimwengu wa roho, Mungu yuko rohoni. Ili mtu aweze kuokolewa, amejiwekea sheria. Sio kwamba hawezi, amejiwekea sheria kwamba aliye mwilini ataokolewa katika akitumiwa aliye mwilini. Ukiwa rohoni atafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Mfano, hata shetani mwenyewe amewekewa mpaka ili afanye kazi zake za kishetani duniani. Hawezi kufanya yeye kama yeye, atatumia watu wanaoonekana kuwaharibu wanaoonekana. Sio, unanielewa? Anatumia waganga wa kienyeji wanaoonekana. Yeye hawezi kudanganya tu hivi. Ah, haiwezekani. Kwa hiyo atatumia. Kwa hiyo Mungu ili amuokoe mwanadamu anayeonekana, lazima aje kwenye umbile linaloonekana ili amuokoe anayeonekana.
sawa sawa, Hapo tumeenda sawa.
Kinyume chake haiwezekani. Tuko pamoja? Kwa hiyo nimetoka kusoma mstari kwamba Mariamu alikutana na Yusufu alikutana na mke wake na akazaa watoto wengine wengi tu, sio mmoja. Hiyo ni kwa mujibu wa Marko sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3.
Ndio pale ukunijibu kwamba huyo ili afanye kile amepewa na nani ruhusa na kuwa sasa kama sisi tunavyobebesha mimba wa kina mama ili azae, ili Mariamu ana watoto wengi au wengine, aliyempa ruhusa ni Mungu au ni nani?
Nini? Aha. Si Mungu alisema usihofu kumchukua Mariamu mkeo?
Haya, mchukua aende.
Ndiyo.
Sawa.
Si ni mke? Au na
Ah, pale si ameshazaa Yesu. Alipozaa Yesu hakufanya chochote, alikuwa bikira yule.
Ni yeye mwenyewe
Yule Mariamu alikuwa bikira mpaka anazaa Yesu, au?
No. Ngoja, nafikiri kuna maana inatafsiriwaga, sijui kama ni sawa. Bikira ni nini? Kwa mujibu wa watu wanavyotafsiri ni mtu ambaye hajakutana na mwanaume.
Sawa sawa.
Lakini mi nadhani sio kweli. Mi nadhani sio kweli.
Eh,
Mtu akizaa ubikira huwa unaondoka.
ndio ndio.
Tumeelewana? Kwa hiyo baada ya kuzaa akawa sio bikira ila hajakutana na mwanaume.
Eh,
Akawa sio bikira ila hajakutana na mwanaume.
mm, mm.
Tuko sawa? Baada ya kuzaa